Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 2 Oktoba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa, malaika wakulinde katika njia zako zote. Ndugu msikilizaji, somo linalotuongoza ni kutoka katika Zaburi ya 91 mstari wa 11. Amekuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ndugu msikilizaji, Mchungaji John Patton, misionari aliyefanya kazi visiwa vya New Hebrides, alisimulia hadithi kuhusu malaika walinzi. Wenyeji waliojiami kwa silaha walizunguka makao yake makuu usiku mmoja, wakilenga kuyachoma na kuwachoma wanafamilia. Mchungaji na wanafamilia wake walisali usiku mzima uliojaa vitisho. Kulipopambazuka, walishangaa kuwaona wavamizi wakirudi kwao. Mwaka mmoja baadaye, mtemi wa kabila hilo alibadilika na kuwa Mkristo. Mchungaji akikumbuka usiku ule alimuuliza mtemi kwa nini yeye na watu wake hawakuchoma makao yake makuu na kuwaua. Mtemi kwa mshangao alijibu, wale watu waliolinda nyumba yako kwa silaha nzito nzito walikuwa ni watu gani? Watu wangu waliogopa. Mchungaji alijibu, hapakuwepo mtu yeyote isipokuwa wanafamilia. Baadaye mchungaji alitambua kuwa Mungu alituma malaika wake kuwalinda. Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Visivyoonekana ni kama malaika. Kila mwamini anaye malaika kando yake kama mlinzi na mchungaji ili kumuongoza kwenye uzima, alisema Mtakatifu Basilius. Malaika walimlinda Lutu, walifunga paradiso ya dunia, walimwokoa Haga na mtoto wake, walizuia mkono wa Ibrahimu usimchinje Isaka, walimlinda Yesu jangwani. Mtunga Zaburi anasema amekuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Je, si sharti neno hilo likutie uchaji, likupatie unyenyekevu, likuletee matumaini? Uchaji kwa sababu ya kuwepo kwao, unyenyekevu kwa sababu ya fadhili yao, matumaini kwa sababu ya ulinzi wao. Basi wapo kwako, si pamoja nawe tu, bali wapo kwa ajili yako, wapo kwa ajili ya kukulinda, wapo kwa ajili ya kukusaidia. Ijapo ni Mungu anayewatuma, tusikose shukrani. Wanatulinda katika umisionari. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Kazi za malaika ni zipi? Je, una mifano ya malaika wanapojitokeza kama binadamu? Hadithi juu ya misionari na mtemi inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, umewatuma kwa maongozi yako ya ajabu malaika wako watakatifu watulinde. Utujalie sisi tuombao tulindwe daima nao milele. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapotaka kufanikiwa, malaika wakulinde katika njia zako zote. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.